Bosi, hii ndiyo Yanga tunayoitaka. Baada ya Yanga kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji amesema kuwa hiyo ndio Yanga ambayo alikuwa akiitamani, ambayo inaweza kupata matokeo katika uwanja wowote ule, iwe ndani au nje ya uwanja, iwe ndani au nje ya nchi. Yanga wamefanikiwa kutinga katika hatua ya makombe ya shirikisho mara baada ya kufanikiwa kuwaondoa klabu Africain wakiwa nyumbani kwao nchini Tunisia kwa bao 1-0. Akizungumza na Champion, Arafat alisema kuwa hiyo ndio Yanga ambayo alikuwa akiitaka siku zote. Wao kama viongozi walikuwa wanatamani kuona wanafanya makubwa na kuwa na timu yenye uwezo mkubwa wa kupata matokeo katika nchi yoyote ambayo wangekwenda kushiriki. Na nukuu alichokizungumza. Kutinga katika hatua ya makundi, hayo ndio yalikuwa malengo yetu. Tulikuwa tuna malengo na tunashukuru Mungu kuwa tumefanikiwa kutimiza. Tunafurahia matunda mazuri ya timu yetu kwa kuwa ni timu ambayo tumekuwa tukiiota mara kwa mara. Na hii ndiyo Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka, timu ambayo inaweza kupata matokeo ugenini na kufanya jambo. Unajua, kuhusu huu mchezo tulikuwa tunafahamu ni jinsi gani kulikuwa na ugumu wa kupata haya ambayo tumeyapata, lakini kusema ukweli ubora wa wachezaji wetu umetupatia matokeo haya, alisema bosi huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya hii video, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata taarifa mbalimbali mara tu zinapotoka. Mayele amtisha beki Simba. Beki wakati wa Singida Big Stars Sagi Pasco Wawa, ambaye aliwahi kutumika Simba, amekiri kuwa mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya wachezaji bora, jambo ambalo amejipanga kuhakikisha anamzuia pindi atakapokutana. Novemba 17 mwaka huu, Singida Big Stars wanatarajiwa kukutana na Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaofanyika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Sports Extra, Wawa ambaye amejiunga na Singida msimu huu akitokea Simba aliweka wazi kwamba Mayele ni moja kati ya washambuliaji waliotimia, jambo ambalo ukiwa kama beki lazima ujipange kumzuia. Na nukuu maneno yake, Mayele ni moja kati ya washambuliaji bora sana kwa sasa katika ligi yetu. Ni msumbufu kutokana na aina yake ya uchezaji. Amekuwa hapendi kukaa muda mrefu ndani ya boksi, jambo ambalo ni usumbufu mkubwa kwa beki. Ukiwa kama beki wa kati, unatakiwa kuwa makini sana unapokutana na washambuliaji wa aina hii. Hivyo nafahamu tunakutana na Yanga siku zijazo. Kwangu nimejiandaa kukabiliana naye na naamini tutakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri katika mchezo huo, alisema beki huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.